Mbalimbali, mmeajiriwa katika sehemu mbalimbali, mnayo changamoto. Asilimia kubwa ya sehemu mnazofanya kazi hawaheshimu ujuzi wenu kwa sababu wanaona hamna vyeti na mnajikuta hamna mikataba, hamna mishahara. Nataka nitumie fursa hii kuwataka waajiri wote nchini kuhakikisha wanatoa mikataba ya kazi kwa wafanyakazi wao wote. Hilo ni takwa la sheria. Lakini pia kuwaandikisha katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Mwajiri yoyote ambaye hatatoa mikataba kwa wafanyakazi wake, serikali itamchukulia hatua. Na sasa ninavyozungumza, wako waajiri wengi ambao tunawapeleka mahakamani, lakini kwa sababu ya zamani walikuwa wanajua tukiwapeleka mahakamani tunawapa muda warekebishe hayo. Hivi sasa serikali tumefanya marekebisho ya sheria. Hivi sasa tunakamilisha utekelezaji wa sheria hiyo, ili tukimkuta mwajiri ambaye ana wafanyakazi hawana mikataba, tunamtoza faini kwanza ili asikie ule uchungu. Kama OSHA ilivyo, OSHA wakienda katika mwajiri, wakimkuta mwajiri yule hajawapa wafanyakazi vifaa kinga, huwa wanamtoza shilingi 50,000 kwa kila mfanyakazi aliyopo. Kwa kama wafanyakazi wako 100, maana yake ni milioni 5. Kama wako 1,000, maana yake ni milioni 50 fine. Kwa na sisi tunakwenda katika utaratibu huo. Kwa hiyo sasa tunakwenda kufanya marekebisho ya sheria. Tukikuta watu hawana mikataba, tutakutoza kwa kichwa kwanza kabla ya kushtaki kwenda mahakamani. Lengo letu ni kwamba wafanyakazi wote wao wana mikataba yao na haki zao za kimsingi zitambulike, pamoja na kusajiliwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Hilo ndio lengo kubwa. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa onyo kwa waajiri wote nchi nzima. Kumekuwepo na tabia hivi sasa ya waajiri kukwepa kodi kwa kupunguza mishahara ya wafanyakazi isionekane katika mfumo, ili alipe kodi kidogo. Mfanyakazi analipwa shilingi 300,000, ukienda kwenye payroll anaonekana analipwa 150,000. Lakini mfanyakazi na yeye asipokijua kwamba ule ndo mchango unaokwenda katika mifuko ya hifadhi ya jamii, mwisho wa siku inamwathiri yeye. Naomba wafanyakazi wote nchi nzima watupe ushirikiano kama serikali, watoe taarifa ya waajiri ambao wanabadilisha mishahara yao kwa makusudi ili kuipotezea mapato serikali. Wafanyakazi hao wajue kwamba mwajiri huyo hainyonyi serikali peke yake, anamnyonya na yeye pia. Mwisho wa siku akistaafu, akienda katika mafao yake, ataona kile anachokipata ni tofauti na mshahara wake ulipokuwa, na hivyo kujipotezea sifa. Kwa natoa onyo kwa waajiri wote na wajiandae na kuja na operation maalum ya kuwafuata huko walipo, na tutakao wabaini tutawachukulia hatua za kisheria, ili wafanyakazi wote wa nchi yetu wafanye kazi katika mazingira ambayo ni rafiki, salama, kina yenye tija ya kumwezesha kuweza kupata kipato ambacho atamudu maisha yake.
Kwa habari na matukio makubwa kama haya, endelea kukaa karibu na Uhondo TV kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata kila zinapokufikia. Kwa habari na matukio makubwa kama haya, endelea kukaa karibu na Uhondo TV kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata kila zinapokufikia.